Inawezekana ni stori nyingi umezisikia, kuona kwenye filamu au hata kuzisoma kuhusiana na meli kubwa kuwahi kutengenezwa. Meli hiyo ni meli ya Titanic iliyozama mwaka 1912 ikiwa baharini kutoka UK kwenda Marekani. Sasa tega sikio ni kujuze mengi zaidi ambayo yanahusiana na meli hii. Hadi kukamilika kwake meli ya Titanic, meli hii iligharimu kiasi cha US dola za Kimarekani milioni 7.5 ambapo ilikuwa ni mnamo mwaka 1911. Pesa hii ni ndogo ambapo imezidiwa hata na bajeti ya filamu zilizotengenezwa baadaye kuigiza tukio la kuzama kwake. Filamu ya Titanic ya mwaka 1997 ilitumia zaidi ya US dola milioni 200 hadi kukamilika kwake, na kujuza kuwa wanaume 15,000 walihusika katika uundwaji wa meli hiyo huko Belfast nchini Ireland, na pia ilitumika miezi 26 kufanya kazi mpaka meli hiyo kukamilika. Ni sawa na miaka 2 na miezi 2. Wakati wa ujenzi wa meli hiyo kuliripotiwa majeruhi 246 pamoja na vifo viwili kwa muda wote huo wa miezi yote 26. Kwa wakati huo meli ya Titanic ilikuwa ni meli ya abiria kubwa zaidi kuwahi kutokea, kwani ilikuwa na urefu wa mita 269 ambayo ni zaidi ya futi 880. Kilikuwa ni chombo kikubwa zaidi kinachotembea kuwahi kutengenezwa na mwanadamu duniani kwa wakati huo. Baada ya matengenezo ya meli hiyo, tani 22 za sabuni pamoja na mafuta vilimwagwa katika njia ambayo meli ilitakiwa kupita ili kuingia baharini baada ya kutoka sehemu ya matengenezo. Na pia zaidi ya farasi 20 walitumika kuivuta meli hiyo wakati wa kuingiza baharini. Kulikuwa na urefu wa futi 772 hadi majini, ambayo ilitumia sekunde 62 tu kuingia majini tayari kwa kuanza safari. Zaidi ya watu takriban 100,000 walijitokeza kushuhudia uzinduzi wa meli hii ambapo ilikuwa ni tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 1911 huko nchini Ireland. Spidi ya juu ya meli hii ya Titanic ilikuwa ni zaidi ya maili 26 kwa saa. Hizi ni karibia kilomita 42 kwa saa, ambapo ndani ya meli hii ya Titanic kulikuwa na mabwawa ya kuogelea, uwanja wa mazoezi, saloon, hoteli na maktaba mbili. Huduma hizi zilipatikana kwa wateja wa daraja la kwanza na daraja la pili pekee, yaani VIP. Ilikuwa ukitaka kusafiri na meli ya Titanic ukitokea United Kingdom huko Southampton hadi New York ambapo ni United States, kwa tiketi ya daraja la kwanza yaani first class ingekugharimu kiasi cha dola za Kimarekani 4350 ya wakati huo, yaani karibu na dola za Kimarekani 69,600 za leo. Ni zaidi ya Tanzanian shillings milioni 161 laki nane na shilingi 20,000 za sasa. Katika meli ya Titanic kulikuwa na chupa 20 tu za mvinyo za bei ya juu, ambapo kulikuwa na chupa 1500 za mvinyo wa bei ya kawaida na zaidi ya sigara 8,000, zote ilikuwa ni kwa ajili ya matumizi ya abiria wa daraja la kwanza tu katika meli hiyo. Ili kutengeneza chakula cha kuwahudumia abiria wa daraja la kwanza, yaani first class, ilimlazimu mpishi aweze kusomea kozi 11, na kila abiria wa daraja la kwanza alikabidhiwa kitabu chenye nyimbo takriban 352. Wale watumbuizaji wa muziki wa ndani ya meli hiyo walihitajika kuzijua nyimbo zote 352 ambazo zilikuwa katika kitabu, na kitabu hicho kilijulikana kwa jina la The White Star Book. Ili mitambo yake iweze kujiendesha, meli ya Titanic ilikuwa inahitaji kuchoma takriban tani 600 za makaa ya mawe kwa siku moja. Yalikuwa yanatiwa ndani ya vifaa vyake na timu ya wanaume walioshiba 176. Karibu ya tani 100 za majivu zilikuwa zinaingizwa baharini kila baada ya saa 24. Meli ya Titanic ilianza safari yake rasmi kutoka Southampton, Uingereza kwenda New York, United States ikiwa na zaidi ya abiria 2224. Safari ambayo ilitumia masaa 28 tu. Ilikuwa ni mnamo tarehe 10 April 1912. Meli hiyo ilisafiri kilomita 1060 kabla ya meli hiyo kuanza kuzama baada ya kugonga jiwe kubwa la barafu.
Hii ilikuwa ni safari yake ya kwanza tu baada ya kuzinduliwa meli hii. Wakati meli hii ikiwa imekamilika, mmiliki wa meli hii ya Titanic aliyekuwa anajulikana kwa jina la Joseph Bruce Ismay alisema, hata Mungu hataweza kuizamisha meli hii. Jamaa huyu alifariki mwaka 1937. Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kabla ya meli hii kuanza kuzama, ambapo ilikuwa ni Jumapili ya Aprili 14 mwaka 1912, ilikuwa ni usiku wa kuamkia Jumatatu. Meli hii ilipokea zaidi ya maonyo 6 kuhusu uwepo wa mawe makubwa ya barafu baharini wakati wa safari. Titanic ilianza kuzama usiku wa saa 5 na dakika 40 na hadi inafika saa 8 na dakika 20 usiku ilikuwa imeshazama yote, ikiwa imetumia muda wa masaa 2 na dakika 40. Zaidi ya abiria 1500 walifariki katika ajali hiyo. Abiria 26 kati ya waliokuwa kwenye daraja la kwanza walikuwa ni wenzi wa ndoa. Waliamua kuifanya safari hiyo kama honeymoon kwao. Ni abiria 706 tu wanakadiriwa kuokolewa. Wengi walikuwa ni wale wa daraja la kwanza. Licha ya watu zaidi ya 1500 kufariki, lakini katika ajali hiyo miili 306 tu ndiyo iliyopatikana. Wafu walipelekwa huko Halifax, Nova Scotia nchini Canada kwa ajili ya makumbusho. Wakati meli ikiendelea kuzama, wanamuziki 8 waliokuwa wanaupiga mziki katika behewa la daraja la kwanza waliendelea kupiga mziki kama kawaida, ambapo walitumia masaa 2 na dakika 5. Na kumbuka, meli ya Titanic ilitumia masaa 2 na dakika 40 kuzama yote. Nahodha wa meli hiyo Titanic alijulikana kwa jina la Edward Smith. Sanamu lake nahodha huyu limechongwa huko Lichfield, Staffordshire, United Kingdom. Na maneno yake ya mwisho nahodha huyu wa meli ya Titanic yalikuwa yakisema, safi vijana, mmefanya jukumu lenu na mmefanya vizuri. Sitakuuliza tena, ninakuachilia. Unajua sheria ya bahari ni kila mtu kwa ajili yake sasa, na Mungu akubariki. Mwathiriwa mwingine ni Benjamin Guggenheim, mfanyabiashara wa United States. Baada ya kugundua kuwa meli ilikuwa ikizama, yeye na mwenzie walibadilisha mavazi na kuvaa mavazi yao ya kuogelea, huku akisema, tumevaa vizuri na tumejiandaa kushuka kama waungwana. Walionekana mwishoni kwenye viti wakinywa pamoja na kuvuta sigara wakati meli hiyo ikiendelea kuzama. Mtambue mmoja wa abiria aliyenusurika kifo katika ajali hiyo ya meli ya Titanic alijulikana kwa jina la Millvina Dean, raia wa Uingereza. Alifariki mnamo mwaka 2009 Mei 31 akiwa na umri wa miaka 97. Wakati huo meli ikiwa inazama, yeye alikuwa na umri wa miezi 2 pekee. Lakini pia mmoja wa abiria aliyenusurika kifo ambaye ni mwigizaji Dorothy Gibson. Jamaa huyu wiki 4 tu baadaye alianza kuandaa filamu iliyoigiza tukio hilo la kuzama kwa meli, huku yeye akiigizia nguo zile zile alizozivaa wakati wa safari yake. Movie hii ukitaka kuipata inaitwa Saved from Titanic. Usichokijua kuhusu movie hii, ina dakika 10 tu. Natumaini nimekujuza vizuri kuhusiana na meli hii. Acha nikupumzishe, lakini usisahau kushare, kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata vingi nilivyokutayarishia.